Na mtazamaji wa TBC, karibu katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Jane John. Baadhi ya mashabiki wa soka mkoa wa Dar es Salaam wamelalamikia kuuziwa kadi kwa ajili ya tiketi za mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Taifa Jumamosi ya wiki hii. Mario Cheto Njedengwa ana taarifa zaidi.
Tiketi kwa ajili ya mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga zinaendelea kuuzwa katika vituo mbalimbali jijini Dar es Salaam. Katika uwanja wa Taifa, mashabiki waliofika kwa wakala wa Selcom wameambia TBC kadi kwa ajili ya tiketi zimechelewa kufika kwa wakala huyo.
Wakala hapa wanapewa tiketi 20 20, kadi zinakuja kadi 20 na ndio ambazo wanakuja nazo hapa. Matokeo yake watu wanakuja na hawapati kadi, kwa hiyo kidogo inakuwa usumbufu.
Wametangazia kwamba tutapata Taifa. Toka asubuhi tuko Taifa, tumekuja hapa saa 2 hadi saa 4 ndio tukapata taarifa kwamba hizi sheli za Puma ndo zinapatikana.
Hapa ni Puma Kurasini, ni katika kituo mojawapo ambacho kinauza tiketi, lakini nimeambiwa kulikuwa na tiketi 100 tu. Tiketi hivi unavyoona msururu hapa, mashabiki wamejitokeza kwa wingi kutafuta tiketi, lakini ni kwamba zimekwisha, zitaletwa zingine.
Kadi zimeisha, tumekaa hapa hili saa la pili, masaa mawili mazima hapa, watu bado tumekaa na watu wanazidi kumiminika. Kituo kikubwa kilikuwa mfano Taifa. Taifa pale wangekuwa wameweka ilikuwa rahisi kabisa.
Pia kama wangeleta kadi kama 200 hivi, sasa kadi 50 wanategemea wamuuzie nani wamwachie nani?
Katika kituo cha Mlimani City inaonekana hali ni shwari kama anavyoeleza muuzaji wa tiketi hizo, lakini shabiki mwingine anasema kadi zimekuwa zikiuzwa kwa shilingi 3,000 kwenye baadhi ya vituo, tofauti na walivyotangaziwa kwamba kadi hizo zingepatikana bure.
Unajua jinsi ya kujiunga? Imekuletea message kwa tayari. Ukiangalia salio lako utakuta ni 0.
Kwa imekatwa, tiketi ushakata.
Kwa hiyo na wewe jiunge.
Sehemu zingine hizi kadi zinauzwa hizi shilingi 3,000, 2,000, 5,000. Kwa hiyo bado kizunguzungu kidogo, atuweke wazi.
Mchezo wa Yanga na Simba utakaochezwa siku ya Jumamosi utatumia tiketi za elektroniki ambazo zimekwishaanza kuuzwa katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Lengo lake kubwa ni kudhibiti mapato yatakayopatikana kwenye uwanja huo kwa faida ya vilabu. Malio Cheto, TBC, Dar es Salaam.